Mungu awabariki sana watu wote ambao tuko kwenye mtandao online TV. Mungu awabariki sana vile mnavyoendelea kusikiliza na wengine mnajitahidi kushare. Mungu awabariki, wengine mna comment pale. Mungu awabariki sana, nafurahi na ninashukuru. Tuendelee kufuatilia tena somo jipya la leo, somo zuri sana. Usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kusikiliza Isaya Kapagi TV. Lakini pia moja kwa moja nawakaribisha sana wasikilizaji wa Rungwe FM Radio 102.5, sauti ya ukweli. Kwa kweli hii ni sauti ya ukweli. Watu kila mahali wanasikiliza mahubiri mazuri kama haya. Nyumba zinawaka moto kwa injili moto moto ya Bwana Yesu. Endelea kusikiliza Rungwe FM Radio, maana hakika Mungu ameileta radio hii ili kutuponya magonjwa yetu na kututoa katika maangamizo ya shetani. Basi ni mimi rafiki yako mwinjilisti Isaya Kapagi. Ukipenda kuongea na mimi kwa njia ya simu, basi nipigie namba za Voda ni 0754 89 84 96. Voda 0754 89 84 96. Utanipata hapo. Lakini pia ukitaka kunipigia kwa njia ya Tigo, basi nipigie 0652 56 43 27, utanipata. Ukihitaji maombi nipigie tuombe. Ukihitaji kutuma sadaka ya injili, basi Mungu na akubariki. Mungu awabariki sana wale wote ambao wamerusha sadaka zao wiki hii. Mungu awabariki sana. Nimeipokea sadaka yako na itafanyika baraka kwako maisha yako yote. Mungu awabariki sana sana. Basi bila kupoteza muda, nataka moja kwa moja twende tukapokee kile alichotupa Mungu. Leo Mungu ametupa ujumbe. Leo nina ujumbe maalum. Ni ujumbe ambao utabadilisha maisha ya kila mtu. Naomba kaa vizuri pale nyumbani. Hebu weka kama ulikuwa unakula, malizia kula sasa, maana moto unakwenda kushuka chumbani kwako, unakwenda kushuka hapo sebuleni ulipo. Nataka nikuletee ujumbe moto moto. Najua unasikiliza jumbe nyingi sana tangu Ijumaa iliyopita mpaka leo, ni siku nyingi sana, lakini ujumbe wa leo ni ujumbe wa tofauti. Kaa tayari kusikiliza ujumbe wetu mzuri sana wa leo. Kwa nini fimbo ya Musa iligeuka na kuwa nyoka? Kwa nini fimbo ya Musa iligeuka ikawa nyoka? Watu wengi hawajafahamu kwamba Biblia ni mafumbo. Biblia inafumba, inahitajika mwalimu wa kutufungulia, atufumbulie siri zilizofichika. Kwa nini fimbo ya Musa iligeuka na kuwa nyoka? Kutoka 7 mstari wa 10. Kutoka 7 mstari wa 10. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akabwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao. Aha, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ambayo ndo fimbo ya Musa ikazimeza fimbo zao. Haleluya, haleluya! Yako mambo mazito hapo. Hebu endelea kunitegea sikio napoleta sasa neno lililo hai, neno lenye uzima, lenye pumzi ya Mungu, bila kupoteza wakati wala kupepesa pepesa. Ukifungua katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 12, angalia Biblia yako, Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 12 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Sasa sikiliza, tunamuona joka, tumeona Musa anatupa fimbo chini na geuka kuwa nyoka. Wamisri na wenyewe wanatupa fimbo zao chini zinageuka kuwa nyoka. Lakini nyoka ya Musa Inameza nyoka nyingi za Wamisri. Moja kwa moja fimbo ya Musa iligeuka kuwa nyoka, na Wamisri wakabwaga fimbo zao zikawa nyoka. Nyoka anayezungumzwa hapa ni Ibilisi Shetani. Ibilisi Shetani. Nataka unielewe vizuri kwamba wale nyoka walikuwa ni Ibilisi Shetani. Nyoka wepi? Nyoka wa Farao. Siku zote Farao katika Biblia tunaposoma maandiko tunaona Farao au nchi ya Misri inafananishwa na Shetani, kwamba mtu anapokuwa kwenye dhambi anakuwa yuko Misri, akitoka anafananishwa na Waisraeli walivyotoka mikononi mwa Misri. Kwa hiyo nchi ya Misri pamoja na Farao, hawa watu walikuwa ni wachawi nyakati zile. Kulikuwa na uchawi wa kutisha nyakati zile, walikuwa wamebobea katika uchawi. Sasa uchawi wao waliokuwa wanautumia sana ulikuwa ni uchawi wa kutumia nyoka. Sasa utaniuliza kwa nini nyoka? Maana yake uchawi wa Misri hata leo ni watu waliokuwa wamefanya agano thabiti na shetani mwenyewe, nyoka aliyemdanganya Eva bustani ya Edeni. Sasa unaanza kunielewa vizuri. Farao mfalme alifanya agano na shetani mwenyewe, alifanya agano na shetani mwenyewe kwamba mimi Farao ninataka niwakandamize hawa Waisraeli, nataka hawa Waisraeli waliobarikiwa. Farao mfalme wa Misri alikuwa anaongea na shetani moja kwa moja, anamwambia nataka niwakamate mioyo yao Wayahudi, Waisraeli, kwa sababu ni wabarikiwa, kwa sababu wamebarikiwa na Mungu. Sasa kwa sababu wamebarikiwa na Mungu, wana nguvu nyingi, sitaweza mimi Farao kuwakalia vizuri hawa watu ili wanitumikie, ili wawe chini yangu. Kwa hiyo alienda kwa shetani, akaongea na shetani moja kwa moja, akamwambia shetani, nataka fanya jambo moja gumu, wakamate hawa wawe chini yetu, sisi Misri tuwatawale. Na ili lile agano liwe thabiti, ili liwe agano liwe imara, ndugu zangu, nataka nikwambie, Farao sasa alimpa shetani wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wa mnyama. Akamwambia shetani, ili ndio agano langu nimelifanya kuwa thabiti, chukua wakati wote ule mzaliwa wa kwanza wa mnyama, mzaliwa wa kwanza wa binadamu, nimekupa ni mali yako, ili wadhibiti wa Israeli, ili wakamate Wayahudi. Sitaki watoke katika nchi, ili waendelee kututumikia, waendelee kuwa chini yetu. Hivyo Ibilisi akawafunga sasa wabarikiwa wa Mungu miaka 430, akawafunga washindwe kutoka, akawabana washindwe kuwa huru. Waisraeli walipofungika na Farao kwa mkono wa shetani ambaye ni nyoka, joka, Farao sasa baada ya kujua kwamba ameshawakamata akaanza kuwatesa vibaya, akaanza kuwanyanyasa vibaya. Waisraeli walinyanyaswa, Waisraeli waliteswa, Waisraeli waliumizwa, Waisraeli waliumizwa mpaka kufa. Angalia Biblia yako katika Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu. Yalikuwa ni maumivu, yalikuwa ni maumivu. Farao alikuwa anawaumiza Waisraeli, anawatesa, wanateswa mpaka wanakufa. Walikuwa wanavuta matofali tani 7, tani 7, tofali lina tani 7. Wanaweka miti chini, wakiweka miti chini wanafunga kamba, wakifunga kamba sasa wanavuta lile tofali kubwa kiasi hicho, si tu tani 7, mengine ilikuwa mpaka tani 15.
Kwa hiyo linavutwa na huku mgongoni wanapigwa na mijeredi na Wamisri. Yalikuwa ni mateso makubwa. Bahati mbaya tofali likikanyaga kwa sababu ya uzito huo, basi kinachofuata ni kufa. Misri kulikuwa na makaburi mengi sana sana ya Waisraeli ambao walikuwa wamekufa kwa sababu ya kazi ngumu na walikuwa wanateseka vibaya mno. Sasa Mungu akamtuma Musa, akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu Misri na vile ambavyo Farao anavyowatesa. Sasa huyu Mungu sasa akamtuma Musa aende kwa Farao na fimbo, akamtuma na fimbo. Musa akaenda na fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka leo tunasoma Biblia, tunasoma Biblia, tunasoma Biblia ambalo ni neno la Mungu. Wakati ule hakukuwepo na Biblia. Kwa hiyo Musa alitumwa na Mungu ili kuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na Musa. Mungu alikaa ndani ya fimbo. Sema Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu asifiwe. Angalia Kutoka mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kutoka 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawatanisikiliza wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Mungu anaongea na Musa kama vile Mungu aongee na mimi. Isaya, una nini wewe mkononi mwako? Namwambia nina Biblia. Sasa Musa hakuwa na Biblia, alikuwa na fimbo. Akasema ni fimbo. Akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako, mshike mkia. Akanyosha mkono wake, akamshika, na akageuka kuwa fimbo mkononi mwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa ndani ya fimbo ili ajionyeshe kwa Farao kwamba nipo katikati na Musa, nipo katikati ya Musa na Haruni. Kwa hiyo sasa Mungu akamwambia Musa, wakikuuliza Waisraeli wakikuuliza huyo Mungu ni nani? Mwambie mimi niko ambaye niko amenituma. Mimi niko ambaye niko amenituma. Neno niko ambaye niko lina maana nitakuwa kama nilivyokuwa hapo zamani. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa kama nilivyokuwa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa sasa Wamisri walikuwa wamewakamata Waisraeli kwa kupitia shetani nyoka, ikabidi Mungu sasa ajionyeshe. Unajua, ukisema nyoka tu hujamaliza sentence. Nyoka ni mdudu ambaye ni mkali, akikung'ata, kuna nyoka akikung'ata huchukui dakika 5, unakufa hapo hapo kama hujapata dawa. Nyoka ni mdudu ambaye tumewekewa wadui ndani yake, ni mkatili, akikung'ata ni kwa heri. Na hakuna mtu ambaye haogopi nyoka hapa tulipo. Akionekana nyoka hapa, kila mtu anakimbia, anatafuta njia ya kwenda. Kwa sababu gani? Nyoka anatisha, nyoka ni mbaya. Ndio huyo anafananishwa sasa na ibilisi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Musa sasa alienda pamoja na Haruni moja kwa moja kwa Farao. Akasema, Farao, Bwana ametutuma, amenituma mimi Musa na Haruni msemaji wangu, ya kwamba wape watu wake Israeli ruhusa waende zao ili tukamtumikie Mungu katika nchi aliyotuagiza twende tukamtumikie. Farao akakataa, akasema haiwezekani mimi kukupa ruhusa. Bwana ni nani nami nikakupe ruhusa ili uende kumtumikia? Tumesikia pale mwanzoni, mimi niko ambaye niko, mimi niko ambaye nilikuweko. Sasa ndugu zangu wasomaji wa Biblia, unaona Biblia inasema Musa akasema Bwana. Ile Bwana haiandikwi Bwana herufi ndogo, inaandikwa Bwana herufi kubwa. Bwana apewe sifa.
Hata sisi tunapoandika leo, usiandike Bwana kutumia herufi ndogo. Hata kama unatunga wimbo, usiandike Bwana herufi ndogo, andika Bwana herufi kubwa mahali popote. Biblia nzima ukiona mahali pameandikwa Bwana, manake Bwana herufi kubwa, huyo anatamkwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Watu wanajiuliza swali, sasa mchungaji, Bwana Yesu alikuwepo wakati wa Musa? Ndiyo. Ukisoma katika Yohana mlango wa 8 mstari wa 56 mpaka 58, Wayahudi wakamwendea Yesu wakamwambia, je, wewe umkubwa, wewe umkuu kuliko baba yetu Ibrahim? Yesu akawajibu akawaambia, naam, Ibrahimu hajakuwepo, mimi nalikuwepo, na alizishangilia hizi kazi ninazozifanya, alizishangilia kabla. Manake Yesu alikuwepo kabla ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye aliyekuwa anampa maagizo Musa, anamwambia Musa, nenda ukawatoe watu wangu katika utumwa mgumu katika nchi ya Misri. Watu hawajafahamu, huyu ndiye ambaye Musa alimuona, aliona kijiti kama, aliona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Aliobosa karabasha. Musa aliona kijiti kinawaka moto lakini hakikuteketea. Walimsulubisha msalabani Bwana wetu Yesu Kristo, walifikiria ameteketea, lakini ni kijiti ambacho hakikuteketea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa ndani ya kile kijiti, kilikuwa kinawaka moto lakini kilikuwa kiteketei. Wapendwa, nataka niwaambie ninapoendelea mbele, ukiokoka, ukiwa ndani ya Yesu, lije jaribu lolote kutoka mahali popote kwa namna yoyote ile kwamba linakuja kukuteketeza. Biblia inasema Musa aliona kijiti kinawaka moto lakini hakikuteketea. Mimi na wewe, majaribu yakija kwetu yatajaribu kutuua, kutumaliza, hatutateketea katika jina la Yesu. Hatutateketea katika jina la Yesu. Kile kijiti kiliwaka moto lakini hakikuteketea. Na sisi, hiyo ndiyo furaha ya walokole. Hata yakija majaribu makali kiasi gani yatatuumiza, lakini hatutateketea, maana Yesu hakuteketea msalabani, yu hai milele na milele. Mshangilie Bwana katika jina hilo, mshangilie Bwana katika jina hilo. Kwa hiyo Yesu alikuwa ndani ya fimbo ya Musa. Piga kelele. Kwa hiyo Yesu alikuwa ndani ya fimbo ya Musa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kristo alishuka yeye mwenyewe maalum ili kushindana na shetani. Come on. Aliyewashika Waisraeli wasitoke katika minyororo, katika jera, katika utumwa mgumu mikononi mwa shetani. Kumbe aliyekuwa na watesa wa Israeli katika nchi ya Misri hakuwa Farao. Hakuwa Farao, hapana, ni shetani alikuwa na watesa wa Israeli miaka 430 walikuwa chini ya umiliki wa shetani. Come on. Hii ndio furaha ya kuokoka ndugu zangu. Ukiokoka unaitwa mwana wa Ibrahimu kwa imani. Wewe ni mzao mtakatifu na wewe unaitwa Mwisraeli. Neno Mwisraeli manake mbarikiwa. Nataka nikwambie, Yesu alishuka mwenyewe kupitia ndani ya fimbo ya Musa. Shetani alijiona ni mwamba. Shetani alijiona ni mkuu sana mbele ya jeshi la Mungu, mbele ya jeshi takatifu la Israeli, mbele ya watumishi wa Mungu waliochaguliwa na Mungu. Mungu amewachagua Waisraeli mpaka leo. Nataka nikwambie, nisikilize mpendwa, mpaka leo Waisraeli wamebarikiwa. Nenda Canada, ukiwakuta Waisraeli katika nchi ya Canada wamezungushiwa eneo lao, wanakaa eneo lao la peke yao. Ni watu wenye akili nafanya kazi, IQ yao iko juu sana Waisraeli. Ukiwakuta katika nchi yoyote, kokote waliko duniani, Ulaya, kokote, utakuta watu hawa wametengewa peke yao, wamejaa kwenye mabenki duniani Waisraeli. Oh, ni watu ambao wana akili sana, ni watu ambao watengenezaji hodari wa silaha za kivita, ni watu ambao wamebobea katika mambo ya mahesabu, ni watu waliobarikiwa na Mungu, Ni watu matajiri duniani leo, Wayahudi, Waisraeli. Shetani aliyewakasirikia. Shetani akasema nitawafunga hawa, nitawafunga hawa. Aliwafunga miaka 400 kwa mateso mazito, kwa mateso makali, akiwaumiza bila huruma, bila kuwaonea huruma. Aliwaumiza vibaya. Ayayayaya. Ukiangalia katika Kutoka mlango ule wa 7, Kutoka 7 mstari wa 10 mpaka 13, Biblia inasema basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Tumeshasoma pale. Oh, sasa Biblia inasema nyoka, Waisraeli, Musa baada ya kutupa ile fimbo, Musa alipotupa ile fimbo ikawa nyoka mkubwa sana. Farao naye akawaambia wachawi wake, wazee wake, maana ni mtu amezoea uchawi. Akawaambia, na nyie tupeni fimbo zenu. Zilikuwa nyingi, haikuwa fimbo moja, lakini fimbo ya Musa na Haruni ilikuwa moja. Wao wachawi walitupa fimbo nyingi, zikageuka kuwa nyoka. Neno la Mungu linasema mstari wa 13, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza zile nyoka. Tena nasema zile fimbo, hasemi zile nyoka. Nataka nikwambie ndani ya fimbo, nataka nikwambie ndani ya fimbo, ukisikia fimbo, fimbo manake mamlaka. Hiyo ni mamlaka, na atawachunga kwa fimbo ya chuma, manake atawachunga kwa mamlaka inayotokana na nguvu za juu. Sasa hiyo ndiko inatenda kazi Misri. Farao, shetani aliwakamata Waisraeli kwa mkono wa nguvu ambao ulikuwa ni nyoka, alionekana kama nyoka ndiye anayetawala, aliwamiliki Waisraeli. Ayayayayaya. Mungu anataka kujitambulisha sasa. Kwa nini fimbo ya Musa iligeuka kuwa nyoka? Ni Mungu alikuwa anajionyesha kwamba vichwa saba manake ni maroho machafu yanayoitawala na kushikilia dunia leo. Ningekusafasiria lakini muda haunitoshi. Kuna liroho la dini linatawala, hicho ni kichwa kimoja cha nyoka. Kuna liroho la pesa linatawala, ni kichwa cha nyoka hicho. Kuna liroho la elimu, ni kichwa kimoja wapo. Kuna liroho la siasa limekamata watu, hawataki kusikia Mungu. Haya ndio maroho ya joka hilo, ndio maroho yamekalia leo katika dunia. Sasa nimekupa tu mfano kwamba unaposikia fimbo maanake ni utawala, kama ilivyo leo Ibilisi ametawala dunia, ameikalia dunia. Hapa tunaona alishuka Yesu mwenyewe kujitambulisha kwamba mimi ndiye mbabe, mimi ndiye mwenye uwezo wa kutawala watu hawa. Pamoja na wewe shetani, nilikuumba, ni kiumbe changu, uko chini yangu. Vinyoka vyote vya Farao, vinyoka vyote vya Misri alivimeza kusema mimi ndiye mbabe. Yuko mbabe Yesu kwa jina la Bwana. Yuko mbabe Yesu kwa jina la Bwana. Kwa hiyo Yesu, Musa, fimbo ya Musa iligeuka kuwa nyoka, manake ni Mungu alikuwa ndani ya ile fimbo kujionyesha kwamba yeye ni mkali kuliko ukali wa fira, kuliko ukali wa sawaka, kuliko ukali wa nyoka wa yeyote, kuliko shetani mwenyewe. Anaweza kumeza ukali wowote, anaweza kumeza nguvu zozote ambazo unazifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mpendwa? Unanielewa mpendwa? Wangapi unanielewa? Tunaenda pamoja sasa. Wangapi unanielewa? Tunaenda pamoja sasa. Sasa baada ya kuelewa na kujua fimbo ya Musa kwa nini iligeuka kuwa nyoka, sasa tusonge mbele. Mkono wa Musa, mkono wa Mungu ulikuwa pamoja na Musa kwenda kuwaokoa Waisraeli ili watoke katika utumwa, katika mateso, katika shida walizokuwa nazo. Mkono wa Mungu ulienda pamoja na mtumishi wa Mungu Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mimi niko ambaye niko, manake nitakuwa kama nilivyokuwa zamani, manake hata sasa Naweza kufanya mambo yale yale. Haleluya, haleluya. Hebu angalia Kutoka 12 mstari ule wa 35. Kutoka 12:35, Kutoka 12:35, tutaangalia mpaka pale mbele. Biblia inasema wana wa Israeli wakafanya kama neno lile lile Musa. Hapa nazungumza nini? Utasoma kwa wakati wako kwamba Waisraeli, naomba utulivu. Anasema Waisraeli walipokuwa wamekamatwa na Musa, baada ya fimbo ya Musa kuzimeza fimbo zote za Wamisri, Biblia inasema Waisraeli walitoka huru. Katika Kutoka 12:35 mpaka 36, Waisraeli walitoka huru, walitoka na fedha nyingi, walitoka na utajiri mkubwa, walitoka na nguo nyingi za thamani, wakatoka wakaenda katika nchi ambayo Mungu aliwaahidia kuwapa. Kumbe ndugu zangu, usikate tamaa wewe ambaye unasema nimefungwa na shida zangu siwezi kutoka. Unaweza kutoka kwa jina la Bwana. Mimi niko ambaye niko, yupo anaweza kufanya mambo ya ajabu. Sasa sikiliza, uangalie mambo ya nyoka. Wakati fulani Waisraeli hawa hawa walipokuwa wametoka katika nchi ya Misri, wametoka sasa wanaenda Kanani. Pale njiani wakamnung'unikia Musa kwa sababu ya kukosa chakula, kwa sababu ya kukosa hiki na kile maji. Wakaanza kumnung'unikia Musa. Oh Musa, kwa nini umetuleta huku tufe kwa njaa, sisi na watoto wetu? Kwa nini Musa umetufanyia hivi? Wakawa wananung'unika, kwa nini Musa umetutenda hivi? Walipokuwa wananung'unika, Mungu alisikia kutoka mbinguni. Katika Hesabu 21, Hesabu 21, angalia Hesabu 21 pale sasa, Hesabu 21 mstari ule wa Hesabu 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Wakasafiri katika mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Musa na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Mungu hatuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba, iweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka ikiwa nyoka ameuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoitazama ile nyoka akaishi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu zangu, kokote ambako mnasikiliza mahubiri haya, iwe ndani ya nchi ya Tanzania au mahali popote pale ulipo, nataka nikwambie, kipindi hiki tunachopitia tunasema ni kipindi cha Kwaresima, ni kipindi cha kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyowambwa pale mtini, jinsi alivyoumizwa pale mtini. Huu ni wakati wa kukumbuka. Tunakumbuka nini? Maana alisema fanyeni hivi, Wakorintho wa kwanza 11:24, Wakorintho wa kwanza 11:24, akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, kwa ukumbusho wangu. Huyo ni Yesu anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ukumbusho upi? Tumkumbuke kwa mambo gani? Kwamba huyu Yesu ndiye aliyempiga Farao kwa mapigo 10 ili Waisraeli watoke katika utumwa. Huyu Yesu ndiye aliyezimeza nyoka zote za Misri na walipotea wote. Huyu Yesu ndiye Waisraeli walipong'atwa na nyoka wa moto. Huyu Yesu walipomwangalia yule nyoka wa shaba, kumbe alikuwa ni Yesu ndani yake. Wale watu wakaishi, wale watu wakaponywa.
Wale watu wakawa na maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko ambaye niko, yuko hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko, akamwambia Musa, waambie watu mimi niko ambaye niko, nilikuwepo, nipo, nitakuwepo, ambaye nilikuwepo, nipo hata sasa. Na mimi nimekuletea habari hizi kama Musa alivyokuwa anaongea na Waisraeli. Alikuwa mwanadamu kama mimi unavyoniona. Alikuwa anaongea na Waisraeli kama vile unavyoniona ninavyoongea na wewe. Unaweza kusema ni mahubiri tu haya. Haya sio mahubiri tu, ni maneno ambayo nimepewa jana mnamo saa 6 niyalete kwako ili yasikilize, hata kama haijalishi unayapuuza au huyapuuzi. Haya ni maneno yenye uzima, ni maneno ambayo leo yanaweza kumtoa huyo nyoka ananyanyasa maisha yako, yanaweza kuitoa huo uchawi unanyanyasa maisha yako. Nataka nikwambie wewe ambaye ibilisi anakutesa, unasema Mungu ananitesa. Si Mungu anayekutesa, sio Mungu anayekutesa, ni mashetani, ni yule nyoka wa Misri ndiye anayekutesa. Ameweka kansa kwenye tumbo la uzazi, una kansa kwenye tumbo la uzazi, huna mahali pa kukimbilia. Madaktari wanasema tunataka tukufanyie operation ili tukakate kile kidude, kidude cha kansa ndani ya tumbo lako. Naongea na wewe ambaye una kansa ya koo, huwezi kumeza kitu. Nataka nikwambie huyo ni nyoka wa Misri amekukalia. Wengine ndani ya matumbo yao wanaambiwa una kansa kwenye tumbo la kizazi. Ni ugonjwa mzito ambao haiwezekani kibinadamu kutoka. Umeanza kukonda, unakonda sasa, unasema mimi naenda kufa. Una kansa ya ziwa. Wakati una kansa ya ziwa unasema sasa ninaenda kufa, nani atakayenisaidia? Yuko jirani yangu alikuwa na kansa ya ziwa, alikata, walipomkata tu alikufa. Maanake na mimi naenda kufa. Pale ulipo mwanamke, umekata tamaa, unawaza, unasema sasa mimi ninakwenda kufa. Nasema hutakufa bali utaishi, nawe utayasimulia matendo makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie nyoka wa shaba. Nasema yuko nyoka wa shaba ataweza kukuponya leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ataweza kukuponya leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ataweza kukuponya leo kwa jina la Yesu. Wewe unaelia kama Waisraeli walivyokuwa wanalia, walikuwa wanalia na hali ngumu kule Misri, mateso yalikuwa na mazito, na wewe pia unalia kwa sababu ya madeni. Madeni yamekukalia, madeni yamekuwa ni machungu. Unatamani utoke uhame mji, unatamani utoke uende ukakae nchi nyingine, uhame ukakae mkoa mwingine pengine. Alinijia baba mmoja akasema, mchungaji, nina deni linaniumiza sana, natamani nijinyonge, naona bora nife tu, naona hakuna haja ya kuishi. Namjua baba mmoja pale Kilimanjaro, alikuwa ni bilionea, lakini alikuwa anadaiwa na madeni makubwa zaidi. Alichukua petroli, alijiwasha, kaungua chumbani kwa sababu ya madeni. Naongea na wewe ambaye unapitia kwenye madeni mazito, hali ni mbaya, unasema sasa nitatokaje hapa? Nyumba yangu ameuza, viwanja vyote vimeuzwa, sina mahali pa kupumzikia. Nasema huyo ni nyoka amekung'ata, kama Wayahudi walivyong'atwa, kama Waisraeli walivyong'atwa, na wewe umeng'atwa na nyoka anaitwa nyoka wa madeni. Nataka nikwambie ndugu yangu Mtanzania unayesikiliza leo, naongea na wafanyakazi pale ulipo. Wewe unafanya kazi mahali popote pale, iwe ni kwenye shirika au ni serikalini, popote, hebu chunguza marafiki zako. Kila mtu anadaiwa na deni lake, amekopeshwa na benki. Huyu anadaiwa milioni 30, huyu anadaiwa milioni 50, huyu anadaiwa milioni 10, milioni 5. Ya. Ni uchungu, maisha ni magumu, maisha yanaumia, maisha yanaumiza kwa sababu ya madeni. Kila mtu analia kivyake, huyu analia na deni la kikoba, huyu analia na deni la huku na kule. Ni uchungu sio kwa kawaida. Moyo unapita pita unaposikia wanakuja kuchukua pesa zao, wale wadeni wanakuja kuchukua pesa zao. Sio siri, nyoka huyo. Ukimwona nyoka moyo unapiga spidi. Hivyo hivyo hata wewe wadeni wako wakija, moyo unaenda mbio, unaogopa wanakuja kunidai. Huyo ni nyoka. Leo anatoka kwa jina la Yesu. Nasema leo anatoka kwa jina la Yesu.
Hata ukiwa hapo unasikiliza ibada, kuna majoka yamekaa ndani ya mwili wako, huwezi tu kumshangilia Yesu, huwezi tu kumtukuza Yesu. Unaona kwamba maisha yameshindikana, unasema hapa haiwezekani kutoka tena. Waisraeli walitoka miaka 430. Usinidanganye mpendwa, miaka 3 unayopita katika shida, miaka 4 unayopita katika shida ni kiduchu ukilinganisha na miaka 430. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika. Amesema mimi niko ambaye niko, anaweza sasa. Aliweza zamani wakati wa Musa, miaka 6,000 imepita, aliweza, anaweza sasa. Acha kuzubaa, acha kukata tamaa, acha kunung'unika na mbele za Yesu, acha kuwaza vibaya na kusema Yesu ameniacha, nimeokoka tangu zamani, mbona Yesu anitetei? Leo atakutetea kwa jina la Bwana. Nasema leo atakutetea kwa jina la Bwana. Nasema leo atakutetea kwa jina la Bwana. Nimembeba Yesu mwamba imara, nimembeba Yesu. Ile fimbo ya Haruni, ile fimbo ya Musa ilimeza fimbo zote za wana wa Farao, itameza fimbo zote za wachawi. Wewe unayeroga pale nyumbani kwako, hulali usingizi ni kwa sababu ya wachawi. Yuko kiboko yao Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, atazimeza hizo fimbo za wachawi. Nasema atazimeza hizo fimbo za wachawi. Piga kelele pale ulipo, piga kelele pale ulipo, amka pale ulipo, piga kelele pale ulipo. Yesu ni namba moja. Nasema Yesu ni namba moja. Nasema Yesu ni namba moja. La pa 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 pa. Usiogope pale mtaani ulipo, usiogope pale nyumbani ulipo. Nataka nikwambie Yesu ni namba moja. Yesu anaweza. Usiseme ugonjwa nilionao ninakwenda kufa. Hutakufa bali utaishi na utasimulia matendo makubwa ya Bwana, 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 ya Bwana. Wangapi wananielewa maneno hayo? Umezubaa, come on. Nani amezubaa huyu? Umezubaa kwa sababu manyoka yako ndani ya tumbo lako, yako ndani ya kichwa chako, yako ndani ya miguu yako, yako ndani ya kichwa chako. Unazubaa kwa sababu shetani amekukalia. Changamka pale chumbani ulipo, changamka pale sebuleni ulipo. Nimemleta Yesu, simba wa kabila la Yuda. Lopo po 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 saya. Wangapi wanamwamini Yesu mchana wa leo? Wangapi wanamwamini Yesu usiku wa leo? Wangapi wanamwamini Yesu siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Unalia lia nini? Unaugua ugua nini? Baba mimi ninaumwa. Baba mimi nina mateso. Baba mimi nina magonjwa. Magonjwa gani? Hapa mgongoni. Hapa mgongoni hapafanyi kazi. Daktari amenipima ultrasound, amesema mifupa ya mgongo pingili zimekatika katika, kwa hiyo natakiwa nile bamia sana. Juzi juzi hapa nilipigiwa simu na mzee mmoja Mbeya, akaniambia sinuki kitandani mchungaji, tangu mwaka jana mwezi wa 7 wa 8 hivi sijainuka kitandani. Nikalitia jina la Yesu, huyu Yesu aliyeshinda kifo Golgotha, aliyemeza shetani pale Kalvari, akasema imekwisha. Yule nyoka shetani makali yake yote yaliishia pale Golgotha. Nikamwambia mzee, huyu Mungu anayemhubiri anaweza kukuinua sasa hivi, sasa hivi anaweza kukuinua. Nikalitia jina la huyu Yesu. Nilipolitia jina la huyu Yesu, mama yangu, yule mwanaume aliinuka kitandani baada ya miezi kama 6-7, aliinuka kitandani akasema, mchungaji, ninatembea sasa. Nikamwambia zunguka nje. Akasema ninasikia njaa, nilikuwa sili chakula. Nikamwambia kunywa uji sasa, mwambie mkeo akupe uji, zamu yako imefika siku ya leo. Nasema zamu yako imefika siku ya leo. Ayayayayaya, zamu yako imefika siku ya leo. Yule Yesu mtenda miujiza anataka kutendea muujiza leo. Yule Yesu aliyewatoa Waisraeli katika nchi ya Misri, wewe walikaa miaka 430, wewe umekaa miaka mingapi kwenye matatizo ulionayo? Utatoka leo kwa jina la Yesu. Utatoka leo kwa jina la Yesu. Utatoka leo kwa jina la Yesu. Tuko tayari kutoka. Nasema tuko tayari kutoka. Nataka nishushe mapigo 10 kwa mapepo yaliyo ndani ya mwili wako. Nataka nishushe mapigo Mapigo 10 kwa mashetani yaliyokaa ndani ya tumbo hilo, yaliyokaa ndani ya kichwa hicho. Nataka nishushe mapigo yale, mapigo ya Farao, yale mapigo ya Farao. Yesu hajabadilika, Yesu hajabadilika, Yesu hajabadilika. Atafanya kazi ile ile, atafanya kazi ile ile, atafanya kazi ile ile, atafanya kazi ile ile, atafanya kazi ile ile. Piga kelele, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Piga kelele, Yesu anaweza. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Joka leo litamezwa kwa jina la Yesu. Joka leo litamezwa kwa jina la Yesu. Akaja Yohana. Nampenda Yohana. Akaja Yohana katika Yohana 3 mstari wa 14 mpaka 15. Anawaambia Waisraeli, anatuambia mimi na wewe leo, anasema hivi: kama vile Musa alivyomwinua nyoka wa shaba jangwani, kila mtu aliyeumwa na nyoka hadishi alipomwangalia yule nyoka wa shaba. Yohana anatupa taarifa, anasema Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai hana budi kuinuliwa, na kila mtu atakayemtazama atakuwa na uzima, sio uzima wa siku moja, uzima wa mwili na uzima wa roho, uzima wa mwili na uzima wa roho. Atakuponya mwili wako na atakupa na uzima wa mbinguni. Atakuponya mateso ulionayo na atakupa uzima wa mbinguni. Wangapi tunataka tupokee uzima wa mbinguni leo? Tupokee uzima wa mbinguni leo. Tupokee uzima wa mbinguni leo. Naongea na wewe pale ulipo nyumbani. Rafiki yangu, unasikiliza redio hii, unasikiliza TV hii, umekata tamaa, umevunjika moyo, unasema sasa imeshindikana. Madaktari wamesema rudi nyumbani ukapumzike, manake rudi nyumbani ukafe. Kauli ya daktari sio ya mwisho, kauli ya mwisho ni ya Yesu Kristo. Madaktari wa wakati wa Musa walishindwa mbele ya fimbo ya Musa. Madaktari wa leo wameshindwa kuponya korona. Yesu anaweza kuponya korona, anaweza kuponya korona, anaweza kuponya korona. Piga kigelegele mbele za Bwana, anaweza kuponya korona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, mimi nimepindana hivi, natembelea fimbo, nilipata ajali miaka 2 iliyopita. Namuona mama mmoja pale nyumbani anatembelea fimbo, alipata ajali ya boda boda, kiuno kiliumia. Oh, amekwenda hospitalini miezi mingi hajapata uzima. Leo Yesu anakutembelea pale ulipo mama, utaiachia hiyo fimbo sasa hivi, utaiachia hiyo fimbo sasa hivi. Wakati nalitia jina la Yesu, shikilia hiyo redio yako, weka mkono juu ya redio. Ya. Uko upako utapita ndani ya hiyo redio, utapenya moja kwa moja mpaka kwenye mgongo wako, utainuka sawa sawa, utatembea leo kwa jina la Yesu. Kaa tayari kupokea muujiza, kaa tayari kupokea muujiza, kaa tayari kupokea muujiza. Wangapi wako tayari kupokea muujiza leo? Mchungaji, unaongea tu hivi unavyoongea, mimi nimefukuzwa na mume wangu na amesema hataki kuniona kabisa. Hiyo ni kesi ndogo kwangu. Huwa nikiita mara tatu jina la mumeo kule aliko nyumbani, anarudi kwa jina la Yesu. Na wakwako atarudi. Nasema na wakwako atarudi. Nasema na wakwako atarudi. Uko tayari tuombe leo kwa jina la Yesu? Wangapi wako tayari tuombe leo kwa jina la Yesu?
Amen.
Wangapi wako tayari tuombe leo kwa jina la Yesu?
Amen, amen, amen.
Wangapi wako tayari tuombe leo kwa jina la Yesu?
Amen.
Tuko tayari tuombe leo.
Amen.
Tuko tayari tuombe leo.
Amen.
Ugonjwa wa watu unaokupitia, ugonjwa watu unaokutesa, Yesu anaweza kukuponya sasa hivi. Sio kukuponya tu mwili wako, anaweza kukuponya pia usiende jehanamu ya moto. Wewe unaelia na magonjwa. Magonjwa mengi ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi tulizomfanyia Mungu. Shetani joka huyu amepata nafasi, ametukalia. Baada ya kutukalia sasa, kiboko yake ni Yesu peke yake. Njoo mbele za Bwana, tumlilie Bwana, tumwambie Bwana, mimi nafanya dhambi, lakini sipendi kufanya dhambi, najikuta nimefanya dhambi tu. Paulo akasema, ninapotaka kufanya jema liko baya linalonijia. Akasema nimefahamu ya kwamba si mimi ninayetenda dhambi kwa nafsi yangu, ila ni ile dhambi ikao ndani yangu. Ndio, hupendi kunywa pombe, lakini unajikuta umeenda baa. Hupendi kufanya zinaa, lakini unajikuta umeenda kutafuta mwanamke. Hupendi kuvuta sigara, lakini unajikuta umeenda Tafuta gosho liko wapi? Upendi kufanya dhambi, kutukana, lakini chigafra unajikuta unatukana matusi. Hiyo ni dhambi imezidi ndani yako. Hilo joka limekali na kutawala bila matakwa yako. Leo njoo tumwangalie Yesu aliyekufa pale msalabani. Njoo tumwangalie Yesu aliyekufa pale msalabani. Hebu njoo tumwangalie Yesu. Naongea na wewe unalia kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya ulevi wa pombe. Hebu simama mbele za Bwana pale ulipo, umwambie Bwana, ninakutaka Bwana, ninataka Yesu. Umwangalie Yesu msalabani, umwambie Yesu, nitenganishe na pombe, unitenganishe na uzinzi na uasherati, unitenganishe na kiburi na dharau na hasira, unitenganishe e Bwana, unitenganishe e Yesu, unitenganishe na dhambi. Nataka nikwambie, Yesu atakutenganisha na dhambi, Yesu atakutenganisha na uovu, Yesu atakutenganisha na madeni, atakutenganisha na madeni, atakutenganisha na hiyo ndoa yako iliyotengana, atamrudisha mumeo, atamrudisha mkeo. Yesu anaweza, anaweza, aliweza kwa Farao, anaweza kwako sasa. Aliweza kwa Farao, anaweza kwako sasa. Wangapi wanamtaka huyo Yesu? Wangapi wanamtaka huyo Yesu? Wangapi wanamtaka huyo Yesu? Wangapi wanamtaka huyo Yesu? Wangapi wanataka Yesu awatoe kwenye shida walizo nazo? Ya. Fumba macho pale ulipo, fumba macho pale ulipo, fumba macho pale ulipo. Karaba shaka. Nataka piga picha, piga picha, mwangalie Yesu pale msalabani. Amesurubiwa, amesurubiwa pale msalabani. Hebu mwangalie Yesu, fumba macho yako, fumba macho yako pale ulipo, alafu mwangalie Yesu. Ninapoongea Kiswahili nisikilize Kiswahili Mtanzania. Fumba macho yako, fumba macho yako, alafu mwangalie Yesu Golgotha, mwangalie Yesu Golgotha. Pale Golgotha alimeza shetani, akasema imekwisha. Pale Golgotha alizimeza dhambi zetu, akasema imekwisha. Na kwako inaisha leo, na kwako inaisha leo. Hebu mwangalie pale Golgotha. Unaposema tunaadhimisha kufa kwake Yesu, unaposema tunaadhimisha kufa kwake Yesu, ufumbe macho yako pale nyumbani. Hebu mwangalie Yesu. Watoto, fumba macho, fumba macho, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu katika roho, yule pale, yule pale msalabani. Hebu mwangalie, mkazie macho ya ndani, yule pale msalabani, yule pale msalabani aliumizwa kwa sababu yako, yule pale msalabani, hata ukimwangalia hatamaniki, ilikuwa ni kwa sababu yako. Oh, ye. Nyoka wa shaba, nyoka wa shaba alijeruhiwa kwa sababu yako. Yule pale msalabani, yule pale msalabani aliteswa kwa ajili yako, aliumizwa kwa ajili yako, ili wewe upone, ili wewe upone. Pale ndipo chanzo cha injili yetu. Alipokufa akafufuka, sasa yu hai, na sisi tuna nguvu ya kuhubiri injili ya kwamba Yesu yu hai pale msalabani. Mwangalie pale msalabani, hoyoyo, mwangalie sana, mwangalie sana, mwambie Yesu, nitue mizigo yangu, mwambie Yesu, nitue dhambi zangu, mwambie Yesu, nitue madeni yangu. Wewe mwangalie tu pale msalabani, weka mikono mbinguni, weka mikono mbinguni ukiwa umefumba macho, mwambie Yesu nitue, mwambie Yesu nitue. Akasema niangalie ni mimi, nanyi mkaokolewa, nanyi mtaokolewa. Mwangalie, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu pale msalabani, mwangalie Yesu pale msalabani. Hebu fumba macho kisawasawa, alafu mwangalie Yesu msalabani, yule pale, yule pale, yule pale, yule pale. Kaza macho ya ndani, kaza macho ya ndani, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako. Hebu lia, mwambie Bwana, ninateswa na dhambi, ninateswa na madeni, ninateswa na dhambi, ninateswa na madeni. Usifumbue macho pale ulipo. Oh, mwangalie katika ulimwengu wa roho, mwambie Baba, ni kwa sababu ya dhambi zangu, ni kwa sababu ya madeni yangu. Mwambie Baba, mwambie Baba, mwambie Baba, nimekuja leo, nimekuja leo, naomba unitue, naomba unitue, naomba unitue, unitue madeni niliyo nayo, unitue magumu nayopitia, unitue shida ninazozipitia.
Dhambi ya madeni, samehe dhambi ya magumu, dhambi ya uasherati, dhambi, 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 dhambi za uadui. Oh, mizigo naokoa kwa jina la Yesu.
Hebu mwangalie kwa jina la Yesu, hebu mwangalie kwa jina la Yesu, hebu mwangalie kwa jina la Yesu.
Nitue Bwana, nitue Bwana, nitue mizigo, nitue Bwana, nitue Bwana,
Mwite sasa, mwite sasa, mwite sasa, mwambie njoo Bwana, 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 mwambie njoo Yesu.
nitue Bwana, njoo Bwana, Bwana Bwana, njoo Yesu nitembee, au hiyo damu,
Nataka hiyo damu, nataka hiyo damu. Ndio, katika roho sogea msalabani, katika roho ukiwa umesimama hapo hapo, sogea kwenye madhabahu ya Yesu pale kwenye msalabani, sogea kwenye msalaba wa Yesu ndani ya roho, sogea, sogea, kaguse damu yake, kaguse damu yake pale msalabani, pale Golgotha, yote yalikwisha.
au
Sogea pale pale, sogea kwenye msalaba wa Yesu, sogea pale pale, sogea pale pale, mwambie Baba, mwambie Baba, Mwambie Baba, naomba nisaidie. Mwambie Yesu nitue. Mwambie Yesu nitue. Mwambie Yesu nitue. Nitue, nitue kansa niliyo nayo. Nitue madonda ya tumbo niliyo nayo. Nitue kansa niliyo nayo. Kansa ya ziwa. Nitue Bwana. Nitue Bwana madeni niliyo nayo. Wako watu wanadaiwa madeni ya vikoba. Mwambie Yesu nitue. Sina pa kukimbilia. Sina pa kwenda Bwana. Mwambie Yesu nataka unitue. Nataka unitue. Nataka unitue. Nataka unitue Bwana. Nataka unitue Bwana. Hebu mlilie, mlilie na kuona, mlilie na kusikia, mlilie na kusikia. Mwambie nitue dhambi zangu, mwambie nitue dhambi zangu, mwambie nitue dhambi zangu, mwambie nitue dhambi zangu, mwambie nitue dhambi zangu. Anakutua sasa, anakutua sasa, anakutua sasa. Peleka shida zako pale, peleka shida zako pale. Mwangalie, mwangalie, mwangalie. Ndiye aliyemshindia Farao, aliyemshindia Musa kwa Farao, ndiye aliyemtenganishia Farao na Musa. Ya. Farao alikukutiliwa ndani ya bahari ya Shamu, na wewe wanaokufuata watakukutiliwa ndani ya bahari ya Shamu. Mwambie Bwana, hebu mlilie, mwambie Bwana, mwambie Bwana, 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 Bwana.
Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana.
Mwambie Bwana, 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 Bwana.
Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana.
Mwambie Bwana, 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 Bwana. Naomba niponye, naomba niponye, naomba niponye. Endelea kumlilia. Mimi sijui shida, una shida gani? Mwambie Bwana akuponye. Mwambie Yesu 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 akuponye. Mwambie nitembelee na mimi leo. Mwambie nitembelee na mimi leo. Niko hapa msalabani kwako. Naomba uniguse. Naomba uniguse. Anakugusa sasa. Anapita, anapita, anapita na kugusa. Anapita na kugusa. Anapita na kugusa. Anapita na kugusa. Anapita, anakugusa sasa. Anapita, anakugusa. Anapita na kugusa. Anapita, anapita na kugusa. Yes, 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 yes. Anapita, anapita. Mwambie Baba, nimechoka, nimechoka, nimechoka na shida, nimechoka na mateso, nimechoka na shida, nimechoka na shida. Baba, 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 endelea kuomba. Yako mapepo yanakuja kulala na mimi usiku. Yako mapepo yanakuja kulala na mimi usiku. Nimekuja niatue hapa msalabani. Nimekuja niatue hapa msalabani. Baba, nichukulie, nichukulie mateso yangu, nichukulie shida yangu, nichukulie adha zangu, nichukulie shida zangu. E Yesu wa Nazareti, e Yesu wa Nazareti, nichukulie shida yangu. Rimbandosa lepekesaka na kuombea sasa. Baba wa milele, angalia magonjwa ya yule dada, angalia magonjwa ya yule kaka, angalia shida ya yule binti, angalia shida ya yule mama. Ana kansa Bwana, ana kansa ya koo, ana kansa ya ziwa, ana kansa. E Bwana, mpitie leo, mpitie leo, mguse Bwana, mguse Bwana, mguse Bwana, mguse Bwana, mguse mwili wake, mguse tumbo lake, mguse via vyake, mguse e Bwana, mguse e Bwana, pita mguse, pita mguse, mguse e Bwana, mguse yule dada, mguse e Bwana, aache dhambi kabisa, aache dhambi kabisa, mguse e Bwana.
Chibokesebe.
Mguse Bwana, mguse Bwana, mguse Bwana, mguse e Bwana. Pitia, pita kwake, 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 pita kwake. Mguse e Bwana, mguse e Bwana. Ya. Mguse e Bwana, mguse. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Oh, pokea muujiza, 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 pokea muujiza wako. Tembea wewe uliokuwa utembei, tembea sasa. Wewe ulikuwa huoni, fumba macho yako, fumba macho yako, utaona sawa sawa, utaona sawa sawa. Angalia ule mgongo wako ulikuwa unauma, Yesu ameuponya sasa, Yesu ameuponya sasa. Jaribu kuinama na kuinuka, Yesu amekuponya sasa, Yesu amekuponya sasa, Yesu amekuponya sasa, Yesu amekuponya sasa. Ndio, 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 ndio. Yule mtoto alikuwa hatembei, sasa atatembea, sasa atatembea, sasa atatembea. Mwinue atembee huyo mtoto, mwinue atembee huyo mtoto. Ndio, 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 ndio. Ulikuwa na mguu umepata ajali, hauwezi kutembea vizuri, kanyaga vizuri, leo utatembea vizuri, leo utatembea vizuri. Yesu ametembea, Yesu ametembea kwako, amekutembelea leo. Utukufu ni wa Bwana, uweza ni wa Bwana, na nguvu ni za Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Ayayayayaya. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Tayari Yesu amekutembelea, tayari Yesu amekuponya. Nataka ushuhuda wako. Nataka unipigie simu. Zile simu nimekupa mara ya kwanza, naomba nipigie simu unishuhudie muujiza wako ambao Yesu amekutendea. Piga simu niliyokupa pale mwanzoni na kuombea.
Mungu akupe neema ya kuendelea kuishi maisha ya wokovu. Wewe uliyetubu dhambi zako, tafuta kanisa lolote linalohubiri wokovu, nenda pale, kasali pale, na Mungu atakubariki. Lakini nitafurahi sana iwapo utanipigia simu. Kama ukuandika namba za simu, labda ulichelewa pale mwanzo kuanza na sisi, basi nipigie simu namba hizi: Vodacom 0754 89 84 96. Namba ya Tigo 0652 56 43 27. Tuonane tena Ijumaa ijayo mahali hapa hapa, kituo hiki hiki, kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili. Nitafurahi sana kusikia ushuhuda wako, na pia nitafurahi sana kusikia unaniambia nini kwa habari ya maneno hayo unayoyasikiliza. Je, yanakubariki? Tuendelee, tusiendelee? Mungu akubariki sana. Bye bye.